Kwa Mungu, toa maneno ya sifa kwa Mungu, mwambie wewe ni Mungu, zaidi yako hakuna, hakuna Mungu kama wewe mwingine awaye yote. Katika miungu yote Bwana unatawala, unamiliki. Wewe ni Baba, wewe ni mfalme, wewe ni niko ambaye niko. Wewe upo, ulikuweko na utakuwepo. Matendo yako makuu yanatisha, unafanya mambo zaidi ya yale tunayoowaza na kuomba. Utukufu ni wako, heshima ni yako, adhama ni ya kwako, enzi ni ya kwako. Hebu msifu Mungu kwa kinywa chako, msifu kwa matendo yake makuu, msifu kwa uweza wa nguvu zake, msifu kwa lile jina lake lipitalo majina yote. Msifu mbele ya shida ulionayo, msifu mbele ya maadui zako, msifu mbele ya kile unakabiliana nacho. Mwambie wewe ndiwe peke yako uliye Bwana, wewe ndiwe mtakatifu wa Israeli, wewe ndiwe uliyesema na bahari, bahari ilikusikiliza. Wewe ulisema na mto, mto ulikusikiliza. Wewe ulisema na milima, milima ilikusikiliza. Wewe ulisema na wafu makaburini, wakainuka. Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Jehova? Ni nani kama wewe mfalme wa amani? Wewe ndiwe Adonai, wewe ndiwe El Shaddai, wewe ndiwe mfalme. Hakika katika wewe tunaishi, tunaenda na kuwa na uhai wetu. Umewainamisha adui zetu, umewashinda adui zetu, umewashinda wanaotutesa, umetutoa mikononi mwao. E Bwana, siku ya leo tunakuadhimisha kwa namna ya pekee tena. Naomba uweza wako kapate kuonekana, uweza wako kapate kutenda kazi, liinuliwe na kutukuzwa jina lako e Bwana. Sifa na shukrani zikakurudie. Asante kwa ajili ya wote waliofika, asante kwa wale wanaokimbia walioko njiani, asante kwa wale ambao wana kiu na njaa ya haki. Pokea utukufu e Bwana, pokea heshima Mungu uliye hai. Weza ni wako, heshima ni wako. Wewe ni mkuu kuliko maadui zetu, wewe ni mkuu kuliko magonjwa, wewe ni mkuu kuliko mateso yote yaliyotuzingira. Wewe ni Bwana, hakuna kama wewe. Mbingu za mbingu zimejawa na wewe. Utukufu na heshima vinakustahili Bwana. Wewe ndiwe uliyekaa kaburini siku tatu na siku ya tatu ukainuka tena. Rehema zako hazina ukomo wala kipimo. Hakika Mungu ninakutukuza, hakika Bwana ninakusifu. Mwadhimishe Mungu bado, mwadhimishe Mungu mpaka moyo wako uchangamke, mpaka moyo wako ufurahi, mpaka moyo wako uinuke, mpaka moyo wako uone Mungu amekuwa na ukaribu na wewe katika jina la Yesu. Mpaka Roho Mtakatifu ndani yako akuthibitishie kwamba huu wakati neema ya Mungu imeongezeka juu yako. Neema juu ya neema, weza juu ya uweza, nguvu juu ya nguvu, tukufu juu ya utukufu. Hakuna kama we Bwana, hakuna kama we Jehova, hakuna kama we Adonai. Bwana, ni siku yetu nyingine tumesimama mbele yako. Najua hakika utafanya mambo yaliyopita akili na fahamu zetu. Unaenda kufanya mambo ambayo yataweka historia mpya katika maisha yetu, katika familia zetu, katika ndugu zetu. Lakini watu watakujua, watu watakugeukia, watu watakutumainia kwa yale matendo makuu. Bwana, ni nani aliye juu yako? Hapana, hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye zaidi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakuadhimisha mno. Mungu, ninakutukuza sana, ninakusifu kwa kuwa hakika ukiitwa unaitika, ukitafutwa unaonekana. Bwana, wewe ni mpiganaji, ni shujaa, wewe ni mwamba, ni ngome ya maisha yetu. Haleluya! Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana wa majeshi, asante kwa ajili ya kila mmoja. Hakuna aliyewahi kukukimbilia akaibika, hakuna aliyewahi kukukimbilia akabaki alivyo, hakuna aliyewahi kukukimbilia akafedheheka. Nani mwingine mfano wako e Bwana? Unastahili Mungu kuabudiwa katika jina la Yesu. E Bwana, sifa zako na zivume, mataifa wajue ya kwamba hakuna Mungu kama wewe. Asante Mungu uliye mkuu sana, maana kwa jioni ya leo unaenda kusema nasi, unaenda kujifunua, unaenda kujidhihirisha, unaenda kufanya jambo nalo litakuwa ni la historia katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunaomba useme nasi na sisi tunakusikia, katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Tunaweza tukamshangilia Mungu kabisa. Nasema tunaweza tukamshangilia Mungu kabisa kabisa.
Unaweza ukashangilia kwa furaha zaidi na kwa nguvu zaidi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Ninaomba ukae. Ninaomba Mungu akupe neema jioni ya leo. Tunapoenda kuingia katika kuanza kipindi cha jioni ya leo, tulishatangaziana jana ya kwamba leo tutakuwa na maombi maalum ya kutoa mikononi mwa adui zako. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Sema kutoka mikononi mwa adui zangu. Sema tena, kutoka mikononi mwa adui zangu. Sema kwa bidii, sema ni mapenzi ya Mungu na ni furaha ya Mungu na ni makusudio ya Mungu nitoke mikononi mwa adui zangu. Bwana asifiwe. Sasa nisikilize vizuri. Tuna siku chache zimebaki mbele yetu ambazo tutaendelea na semina. Siku chache zimebaki. Leo ni siku ya 4, sio? Amen. Leo ni siku yetu ya 4. Kwa hiyo tumefika nusu ya semina, lakini tunaendelea kwenda mbele. Kwa hiyo siku zinazoenda kubaki zitakuwa chache. Jina la Bwana libarikiwe. Tukifika kesho tutakuwa tumebakiza siku 3. Kwa hiyo siku zinapungua sasa na zinaenda kukamilika au kuisha. Lakini niombe siku ya kesho uje na mahitaji yako ambayo umekuwa nayo kwenye maisha yako, ambayo unahitaji Mungu ayafanye. Lakini yale mahitaji utakayokuja nayo utayaandika, utakuja nayo, lakini utaacha mahali ulikoandika nyumbani kwako au mahali fulani, kumbukumbu ya hayo maombi utakayoleta. Kwa sababu Mungu anahitaji akifanya jambo ujue amefanya jambo. Sifa kwa Yesu aliye hai. Sifa kwa Yesu aliye hai. Kwa hiyo ukiandika uje na hayo mahitaji kesho. Kwa hiyo tutaanza kuyaombea kesho mpaka Jumapili. Yatakuwa yakiombewa, yatakuwa nabaki hapa mpaka Jumapili, alafu tutakuwa tumefika mwisho. Mungu akubariki sana. Leo ninahitaji tujifunze au tushirikiane sehemu ya ujumbe unaosema Mungu amesema. Mungu amesema nitakutoa kwenye mateso. Mungu amesema nitakutoa kwenye mateso. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu sema Mungu amesema atanitoa kwenye mateso. Sasa nisikilize vizuri sana. Mungu anaposema jambo kwenye maisha yako, wewe una kazi ya kufuatilia alichosema kwa njia ya maombi na kwa njia ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda pamoja, eh? Yaani Mungu akitangaza jambo, wewe una njia ya kuyafuatilia yale aliyoyasema, kama unataka yatimie, hata kama unataka yasitimie. Kwa sababu Mungu akisema, sio kila kitu Mungu anasema lazima ukiruhusu kitimie. Maana vingine vinawezekana ni adhabu au hukumu fulani. Sasa ukitaka ile hukumu isitokee, unaifuatilia kwa maombi na sadaka. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Ukitaka lile jambo Mungu amesema litimie, nalo unalifuatilia kwa maombi na sadaka. Mwambie jirani yako, lazima ulifuatilie kwa maombi. Mwambie tena, lazima ulifuatilie kwa maombi. Ni utaratibu wa kiserikali au utaratibu wa kiutawala. Na natamani ujue kabisa, hivi Mungu akiniambia nakubariki, napaswa kufanya nini? Labda nikae nilale nisubiri baraka, au napaswa kufanya nini? Mungu anaposema nitakubariki, kuna hatua za kuchukua kulingana na baraka aliyoitamka mbele yako. Amina. Amina. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Kwa Mungu akisema nitakubariki, Lazima kuwe na hatua fulani utakazozichukua. Nitakufundisha baadaye polepole kadri Mungu atakavyotupa neema. Lakini nataka tuende kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 mstari wa 17. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 mstari wa 17. Maandiko yanasema hivi, Kutoka 3:17. Kutoka 3:17. Maandiko yanasema hivi: nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Wamisri na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi, nchi ijayo maziwa na asali. Sifa kwa Yesu. Ni mapenzi ya Mungu kwamba ifike mahali watu wake watoke kwenye mateso. Narudia tena, nisikilize vizuri, na kama umekuja kwa semina weka kabisa ufahamu wako vizuri. Ni mapenzi ya Mungu ifike mahali watu wake watoke kwenye mateso. Ni mapenzi yake. Lakini pia wakati uko kwenye mateso, usione yale mateso tu ukakasirika, kwa sababu Mungu anaweza akaruhusu mateso yakaja, lakini hayatakuangamiza. Haleluya. Haleluya. Hebu mwambie jirani yako, hata kama unayaona mateso hayatakuangamiza. Mwambie hayatakuangamiza, wala hayataangamiza maono ulionayo, wala hayataangamiza mpango wa Mungu juu yako. Sema sasa, hayataangamiza mpango wa Mungu juu yako. Isipokuwa kama Mungu akikupa neema ya kujua tabia za Mungu katika kudhihirisha umungu wake, utatumia kila kinachokuja kuchochea kufikia kile Mungu anataka ufikie. Maana yake ni kwamba ukiona Mungu ameruhusu adui yako akainuka sana, ujue adui yako kuna siku ataanguka kwa kishindo cha kutisha. Sijasikia mtu aliyepiga makofi. Nisikilize vizuri, hata kama wewe unayenisikiliza uko hapa au kwenye mtandao, kuna mtu amewekwa mbele yako na wewe umeinuka ni adui yake, na unafurahia na kushangilia unavyomuona anavyoteseka. Nataka nikuambie, siku huyo mtu anatoka kwenye mateso, utaanguka anguko ambalo hakuna anayeweza kukusaidia. Kwa hiyo ukiona adui yako ameinuka sana, Waswahili wanasema ngoma ikivuma sana mwisho inaenda kupasuka. Na ukiona giza limekolea, nuru inatokea. Si useme amina? Nazungumza na mtu mmoja ambaye inawezekana umefika kwenye kilele cha mateso na maumivu, na unaona hakuna mtu anayekusikiliza. Mpaka mahali pengine unamwambia mtu, hujui ninachopitia, hujui ninachopitia. Ungekuwa unajua, ni vile tu kitu cha mtu mwingine huwezi. Yaani hujui ninachopitia. Sikiliza nikwambie, kama unamwona adui yako ameenda kwenye level za juu sana, na wewe ni mtoto wa Mungu, na wewe ni mtu ambaye umempa Yesu maisha yako, na unamtegemea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, usifikiri Mungu amenyamaza kimya. Anasubiri ifike kwenye pointi ambayo akisema nimekuja kukuokoa, kishindo cha huyo adui kitakachomwangusha chini, dunia yote itasema hakika Mungu amempigania mtu huyo hapa. Sifa kwa Yesu aliye hai. Sasa ni mpango wa Mungu utoke kwenye mateso, hautafia kwenye mateso. Mtikise jirani yako mwambie, ninavyokuona, ninavyokutazama, hautafia kwenye mateso. Hebu mwambie tena, hautafia kwenye mateso yaliyo mbele yako. Sifa kwa Yesu. Sikiliza, Biblia inasema Mungu akawaendea wana wa Israeli akasema, nimekuja nitawatoa na kuwapandisha kutoka kwenye mateso ya wana wa Israeli, alafu nitawapeleka katika nchi ya Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi, nchi ya maziwa na asali. Ukisoma hili neno linakuambia hivi, wakati wewe unateseka, kuna mtu anapata raha mahali pa nafasi yako. Ai, Bwana asifiwe. Sikiliza, wakati wewe unateseka, kuna mtu anapata raha mahali pa nafasi yako ambayo sio nafasi yake. Iwe aliipata kwa hila, iwe aliipata vipi, lakini kuna mtu anafurahi kwenye nafasi yako. Amini kitu ninachokuambia kwamba inawezekana leo huna maisha mazuri, huna maisha ambayo unaweza ukawa na uhakika wa kesho nini kinatokea, lakini kuna vitu vyako mahali vinatumika kwa niaba ya kwako. Kuna mtu anaenjoy maisha ambayo ungeenjoy wewe, na sasa hauko kwenye ile nafasi, uko mikononi mwa mtesaji. Lakini Mungu jioni ya leo anasema, moja ya kitu amesema, nimekuja kukutoa mikononi mwa watesi wako. Sasa Mungu anapokutoa katika mikono ya watesi wako, Bwana asifiwe sana. Na anasema moja kwa moja, nitakupeleka kwenye nchi ya Mhiti na Muamori na Myebusi na Mkanaani na Mhivi, nchi ya maziwa na nini na asali. Jina la Bwana libarikiwe. Maana yake wale Wahiti na Waamori na Wayebusi na Wakanani na Wahivi walikuwa wanakula asali na maziwa ya wana wa Israeli. Na wana wa Israeli walikuwa utumwani wakifanya kazi isiyo na mshahara kwa Farao, wakichapwa viboko kwa Farao, na nchi yao ya maziwa na asali wamekaa Wahiti na Wayebusi. Alafu walipomlilia Mungu, maana kwenye Zaburi anasema wakamlilia Bwana katika shida yao, akawaponya na taabu zao. Kwa hiyo walipopata neema ya kumlilia Mungu, Mungu wa Ibrahim baba yetu uko wapi? Mungu akashuka akasema, nimesikia kilio cha watu wangu. Mwambie mwenzako kuna saa ya kusikiwa kilio chako. Hey, Bwana asifiwe. Muongeleshe mtu, mwambie kuna saa ya kusikiwa kilio chako. Bwana Yesu asifiwe. Na ngoja nikufundishe utaijuaje saa ya kusikika kilio chako. Mungu anakuja na anakuambia. Saa kilio chako kimesikika, Mungu anakuja na anakuambia. Kwa hiyo siku zote ukiona Mungu anasema jambo mbele yako, ni saa ya jambo lile imefika. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa saa ya lile jambo inapofika, Mungu anakuja kusema. Atatuma kitu, atatuma watu, atatuma ishara, atatuma chochote, lakini atahakikisha amekwambia kwamba saa ya kutoka mikononi mwa adui au saa ya kitu fulani imefika kwako. Unaweza kusema, mtumishi, unajuaje? Nenda kafuatilie Biblia. Kafuatilie Biblia. Wakati Ibrahim akiwa kwenye nchi ile Mungu alimpeleka, akawa hana mtoto. Mungu alimwambia nitakupa mtoto. Ibrahim akakaa miaka mingi. Muda wa kupewa mtoto ulipofika, Mungu alikuja akamwambia mwakani majira kama haya. Sema amina. Wangapi wananisikia vizuri sana? Jamani, Bwana asifiwe. Alikuja akasema mwakani majira kama haya utapata mtoto kutoka kwa Sara. Sifa kwa Yesu. Waisraeli walipokuwa Misri wakakaa miaka 430. Muda wa kutoka ulipofika, au Mungu alipoona muda umetimia wa wao kutoka, alikuja akamwambia Musa, nimeshuka ili nipate kuwaokoa. Sema amina. Mwangalie jirani yako, mwambie kuna mtu saa yake imefika leo. Mwangalie usoni, mwambie kuna mtu saa yake imefika leo. Sasa inategemea huyo mtu, kama unahisi ni wewe au unahisi ni mtu fulani ambaye unamjua, hiyo itakuhusu wewe. Unajua, ukipewa kitu ukapeleka kwa mtu mwingine, hilo ni la kwako. Lakini ukisikia Mungu amekuja kusema kitu na kufundisha tabia ya Mungu, ukisikia Mungu amekuja kusema kitu, ni saa ya kitu chenyewe anataka kufanya. Kwa hiyo kama ni saa ya kitu chenyewe, Mungu anasemaje? Anasema nimekuja niwatoe katika mateso ya Wamisri, alafu nitawapeleka katika nchi ya Mkanaani na Mhiti na Myebusi, nchi yenye maziwa na asali. Unajua kuna mtu unaweza ukamwambia mchungaji, ukamwambia kuna siku utakula maziwa na asali, alafu anakuambia itatokea wapi? Maana ukisema kula maziwa na asali ni kula bata. Unakula bata, siku hizi wanasema kula bata. Yaani unaishi si kwa muujiza, unaishi Kwa mipango. Mwangalie mwenzako, mwambie kuna tofauti ya kuishi kwa muujiza na tofauti ya kuishi kwa mipango. Mwangalie basi. Mwambie kuna kuishi kwa muujiza, alafu kuna kuishi kwa mipango. Punga namna hii. Watu wengi waliookoka wanafikiri maisha ni muujiza. Ukiona unaishi kwa muujiza, ujue haujafika nchi ya maziwa na asali. Muujiza ilikuwa inafanyikia jangwani, lakini maziwa na asali ni mipango. Yaani unakaa unasema leo nitakula jogoo kwa wali, hapa pembeni nitaweka juice ya aina hii, alafu nikimaliza nitawasha gari, nitaenda kumtembelea fulani, alafu nitarudi kesho. Kesho nitakula bata na ndizi za kuchoma au za kukaanga. Maisha ya mipango. Mwaka kesho nitajenga nyumba ya aina fulani, au nitanunua gari la aina fulani. Mwezi ujao au miezi miwili mbele tanunua nguo ya aina fulani. Sio unanunua nguo kwa kuvizia matukio ya watu. Unasubiri send off itokee ndio unakazia hapo hapo. Kuna send off, siwezi kwenda. Mwangalie jirani yako, mwambie jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani nataka nikupe tofauti kati ya maisha ya muujiza na maisha ya mipango. Ukiingia kwenye nchi ya maziwa na asali, ni nchi ambayo unaamua ama ule asali ama ule maziwa. Ukiishi kwenye muujiza, unaishi kile kitakachotokea. Ndio maana Waisraeli walipokuwa jangwani hawakuchagua chakula. Mwenye muujiza ndiye aliyeamua, akaleta mana akawamwagia. Walipolilia nyama hawakuchagua muujiza, mwenye muujiza alileta kware wakala. Lakini unapofika kwenye nchi ya maziwa na asali, hebu mwangalie jirani yako, mwangalie jirani yako. Mwambie ukifika kwenye nchi ya maziwa una relax. Unasikia moyo umetulia. Yes, hata ukisikia simu inatoka nyumbani kwenu uanze kusema hii nini tena? Inawezekana ni michango nini? Inawezekana ni michango hii. Unaanza hello. Wow. Unasikia nilikuwa nakusalimia tu. Yaani umeshtuka. Uko kwenye nchi ya mateso. Ukifika kitu ninachokuambia, ukiamini ninavyokuambia, Mungu anavyosema na wewe, ni wewe siku moja utafika kwenye nchi ya maziwa na asali. Kwa sababu Mungu amesema nitakutoa mikononi mwa watesi wako, nitakupeleka mahali ambako kuna watu wanafaidi kile ambacho ungefaidi wewe. Nataka nikupeleke pale. So ninachotaka nikwambie jioni ya leo, lazima utofautishe maisha ulionayo, na lazima ujue kusoma maisha, ili ukienda kwa Mungu usiende kwa Mungu ukimuogopa. Unajua shida watu wanamuogopa Mungu. Mungu hataki umuogope, Mungu anataka umpende kama baba yako. Makofi kwa Yesu aliye hai. Hayo makofi kama yamechoka, piga makofi ya kutosha. Haleluya. Alafu ujieleze huru na ujieleze kwa ufahamu. Unajua kuridhika sana hakuna maana sana. Lazima ujue, je, kuna kilichobaki ambacho natakiwa kwenda nacho? Nawapenda sana wanasayansi. Wanasayansi hawaridhiki. Kila siku wanavumbua kitu. Kwa nini wanavumbua kitu kipya? Hawajaridhika bado. Jamani, haleluya. Juzi nilikuwa nasoma taarifa za wanasayansi zilizotoka mwezi uliopita. Wanasema wamegundua sayari nyingine iko mbali, lakini imefunikwa tu na bahari, na bahari kubwa sana. Wamevumbua kwa sababu hawajaridhika. Bado wanaendelea kutafiti. Watoto wa Mungu huwa shida yao wanaridhika hata na miujiza, wanaridhika tu. Sikiliza nikwambie, tunataka tuhame kuishi kwenye muujiza, tuishi kwenye mipango ili tumtumikie Mungu kwa nguvu zaidi. Yaani tusiwe na uoga wa kusema tunataka semina 12 kwa mwaka. Tuwe na uwezo. Sio tunasema sasa hivi hata tukipanga semina 12 hivi itakuwaje? Mnaanza kusema hapana. Hivi kweli nani? Tutamuomba Mungu, tutaangalia tu. Mungu atafanya muujiza. Mnafika mahali kuna nyingine mtaahirisha, kuna nyingine mtasimamisha, kuna nyingine, kwa sababu hamwezi kuziendesha bila.
Nguvu ya kuziendesha. Tunakwenda pamoja? Tufike mahali tuende kwenye mipango. Yaani tufike mahali tumiliki jamani. Tufike mahali tuwe watawala. Tufike mahali Mungu atufikishe kwenye sura ile aliyosema ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, watu wa miliki wa Mungu na mnatawala katika nchi. Sifa kwa Yesu aliye hai. Sifa kwa Yesu aliye hai. Kwa Mungu anapokuja kukutoa mikononi mwa watesi wako, anakupeleka mahali ambako kuna maziwa yako na asali. Na anapokutoa kwenye mikono ya adui yako, sio kwamba alikuwa hakuoni, alikuwa anakuona na alikuwa anakulinda, lakini imetosha, lazima utoke. Na Mungu akisema unatoka, lazima uombe. Usipoomba hutoki. Na ndio maana leo tunafanya maombi. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Na ndio maana mifumo hata ya serikali, hata mifumo ya serikali, unaona serikali inaweza ikatangaza kwamba tunapeleka umeme vijijini, tunahitaji kila mtu apate umeme kijijini, lakini usipoomba hawaleti umeme kwenye nyumba yako. Kanisa, Bwana asifiwe. Usipoomba kile walichosema, hautaletewa umeme kwenye nyumba yako. Sio kwa sababu umeme hausambazwi, hujaomba, maana yake huna haja nao. Hawawezi kukuletea. Wataweka nyumba ya jirani na watapita hata kwenye shamba lako, watakatiza, wataenda, lakini hawatakuwekea, maana hujaomba. Na Mungu anapokuambia utatoka mikononi mwa adui zako na kutoa pale, usikae ukakunja mikono. Ninaenda kuomba pamoja na wewe jioni ya leo. Na ninakuhakikishia adui yako aliyekushika, wala usimwangalie ni mkubwa namna gani, utatoka tu mikononi mwa adui yako. Asipokuachia, lazima kuna pigo litashuka juu yake. Wakati huu kuna mapigo yatashuka juu ya maadui. Kuna mapigo yatashuka juu ya maadui. Hata kama kuna mganga alipelekewa jina lako, liko pale kwenye daftari yake au kwenye kieneo chake cha uchawi. Tutakapokuwa tunaomba hapa, Mungu akaanza ile mchakato wa kukutoa, nguvu za Mungu zitakuwa zinapigana na ule uganga, zitakuwa zinapigana na ule uganga, zitakuwa zinapigana na ule uchawi, Zitakuwa zinapigana. Na mchawi ataanza kumuuliza ule mtu, hii ni nini uliniletea hapa? Tangu umeniletea hii jina hapa pana usumbufu. Kwa sababu Bwana anaenda kukutoa kwenye mikono ya adui za kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya tena kanisa. Wangapi wanaamini Mungu atawatoa katika mikono ya maadui zao? Amen. Mungu akubariki. Kwa Mungu ni mpango wake. Na inawezekana katika maisha yetu tumeingia mikononi mwa adui zetu kwa sababu mbalimbali. Na tumeingia bila hata gharama yoyote. Yaani tumeingia kwa uhuru kabisa kwenye mikono ya maadui. Na unajua tumezaliwa kwenye mazingira tofauti na tumeishi kwenye mazingira tofauti tofauti. Na hakuna mtu anayeweza kuchagua pa kuzaliwa. Hakuna, unajikuta umezaliwa tu. Unaweza ukazaliwa na mtu yoyote. Yaani mtu anazaliwa hachagui pa kuzaliwa. Ndio maana wanasema huwezi kuchagua mzazi, unamkuta tu. Na ukishamkuta ndio wa kwako. Amen. Jamani Bwana asifiwe. Jamani Bwana asifiwe. Na mazingira yake utayakuta. Kwa hiyo inategemea, unaweza ukaingia utumwani. Namkumbuka mama mmoja alikuwa na watoto wake wawili wa kike. Kumbuka huyu mama akiwa na watoto wake mabinti zake wawili, miaka hiyo ya nyuma huko kwenye miaka ya 80 na kitu hivi. Akawaona wale mabinti zake akawahurumia kulingana na mazingira aliyokuwa nayo. Akaona awatafutie msaada wa kuwalinda. Ni mama tu. Akasema wacha nitafute msaada wa kulinda watoto wangu ili wachawi na waganga na watu wengine wabaya wasiwaguse. Kwa akachukua wale mabinti wawili akaenda nao kwa mganga, anawatafutia ulinzi. Jamani kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama ni mbaya ni mzuri? Eh? Huyu baba ni mama ni mbaya ni mzuri? Ni mzuri kulingana na mazingira yake. Usije ukatafsiri watu wa zamani fulani kwa jinsi ulivyo na ufahamu wako leo. Wakati ule injili haijahubiriwa kama leo. Yesu hajafunuliwa kwa watu kama leo. Si useme naelewa. Jamani Bwana asifiwe. Sasa huyu mama akawahurumia watoto wake, akasema wacha nikawalinde. Akawapeleka kwa mganga ili akawalinde, na anaenda kulipa hela. Yule mganga alipowaona wale mabinti wawili, akamwona binti mmoja mwenye kipawa cha Mungu. Kwa sababu kumbuka, kinachosababisha mtu awe mchawi ni kipawa cha Mungu kilichoko ndani ya mtu. Kinapokosa kwenda kufanya kazi ya Mungu, kitafanya kazi ya shetani. Kinachofanya mtu awe mganga, ukiweza kuwakusanya waganga wote ukawafanya wakaokoka, wote wataenda kuwa wachungaji. Hawatakuwa watu wa kawaida. Yaani hawatakuwa Wakristo wa kawaida. Yaani ukiwabadilisha waganga leo, wote wataenda kuhubiri. Kwa sababu shetani aliwahi kile kipawa cha Mungu ndani yao. Kwa hiyo akamwona binti mmoja kati ya wale wawili ambaye alikuwa na kipaji fulani ambacho ndani yake aliona kitamsaidia yeye kama mganga. Kwa hiyo akawachukua wale mabinti, yule mmoja akamfanyia alivyomfanyia, lakini huyu aliyemuona akamgawanya nusu. Nusu ya mwili upande wa kushoto akaweka majini, na nusu ya upande wa kulia akamwacha kama binadamu. Kwa hiyo ukikutana na yule dada, kama umeokoka na una macho na ufahamu wa rohoni, unamuona kabisa, yani amegawanyika. Lakini yeye hajui, wala mama yake hajui, wala watu wa kawaida hawajui. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Tayari huyu ameingia kwenye mkono wa nini? Wa utumwa, wa adui. Katika kitabu cha Isaya, Biblia inasema hivi. Kitabu cha Isaya sura ile ya 52, Isaya 52. Maandiko yanasema hivi: maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure nanyi mtakombolewa bila fedha na dhahabu. Sema amina. Hebu sema, niliuzwa bure na nitakombolewa bila fedha. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu asema hivi, watu wangu hapo kwanza walishuka Misri ili wakae katika hali ya ugeni, na Mwashuru akawaonea bila sababu. Basi sasa nafanya nini, asema Bwana, ikiwa watu wangu wamechukuliwa bure? Hao wanaowatawala wanapiga yowe wakisema, Bwana na jina langu linatukanwa daima mchana kutwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza, Mungu anasema mliuzwa bure. Yaani haukwenda tu utumwani, haukuingia tu kwenye mikono ya maadui bila kuingizwa kwa namna fulani. Kuna namna ilikuingiza kwenye mikono ya maadui. Kuna namna uliingizwa kwenye mikono ya maadui. Sasa kama hawa mabinti waliingia kwenye mikono ya maadui moja kwa moja, lakini huyu mmoja akaingizwa zaidi kwenye mitego ambayo hakujua kama kuna kitu kinaishi naye. Kwa alijikuta anaishi na maisha fulani ambayo kila mtu akimuona anamchukia kwa sababu ya zile tabia alizonazo. Lakini ni mzuri, anapenda kanisani, anapenda kufanya kazi, anashughulika, lakini kumbe kuna nguvu inafuatana naye. Ni mtumwa asiyejijua. Ni mtumwa asiyejijua. Mimi nakumbuka siku moja wakina mama wa kile kitongoji au kile kieneo walichokuwa naishi walitaka kwenda kumpiga nyumbani. Taka kwenda kumpiga nyumbani. Wamama ni wakali, wameamka wakaenda nyumbani kwake wakamvamia, wanataka kumpiga. Kwa nini? Wanasema anawaibia waume zao. Anawaibia waume zao. Kwa hiyo kikubwa sasa nilikuwa nashangaa sana. Mimi sijui bwana, lakini ngoja tu niseme. Yaani kikubwa wanasema wewe ndio unakula pesa za waume zetu. Yaani kumbe ni pesa ndio ugomvi. Mwambie mwenzako ni pesa au ni mtu ndio mnataka? Pesa au ni mtu? Bwana Yesu asifiwe. Msalimie jirani yako. Mwambie kinachotakiwa hapa ni pesa au mtu jamani. Wanamwambia wewe ndio unakula pesa za kwetu, sisi tunakaa kwa shida. Lakini yule dada, nisikilize vizuri sana, alivyoingizwa na mama yake bila kujua, na mama yake hakujua kama anaingiza mtoto kwenye mikono ya adui. Yule dada alipata hali mbaya sana, mbaya sana, ambayo ilimfanya yule dada hawezi kulala usiku mmoja bila kuwa na mwanaume. Lazima atafute mwanaume na atamlipa kwa hela zake. Kwa alikuwa anatumia pesa zake kuwalipa wale wanaume. Lakini wale wamama wamekuja wanasema unakula pesa za waume zetu, wanataka kumvaa na kumpiga. Anyway, wakaondoka wakarudi zao, na kanisani ikawa ni too much. Yaani yule dada alikuwa yuko kwenye hali mbaya.
Yaani yale majini yaliyokaa upande wa kushoto yalikuwa hayamwachi. Yaani yalikuwa hayamwachi, anateseka. Hata kanisani wakamfukuza. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja jioni ya leo. Aliuzwa bure, lakini siku Mungu aliposema anatoka kwenye mateso, nakwambia yule dada alipotolewa kwenye mateso yale, leo hii ni mama wa hekima ambaye watu wanaomba ushauri kwake. Makofi mengi mengi kwa Yesu aliye hai. Sasa nataka kuambia jioni ya leo, unapotolewa kwenye mateso yako, kila mtu atakufurahia. Mwangalie jirani yako, mwambie kila mtu atakufurahia. Kila mtu atafanya nini? Atakufurahia. Na adui zako watainama, hawatajua kile kimefanyika. Lakini ni muda umefika wa wewe kutoka kwenye mikono ya adui zako. Sifa kwa Yesu aliye hai. Na kama unaamini, maana lazima ujenge imani. Kama unaamini, unajua Musa aliongea na wana Israeli simple sana. Sema jamani, nimekutana na Mungu. Mungu ameniambia amekuja kutuokoa. Atatupeleka nchi ya maziwa na asali, nchi ya Mhiti na Myebusi, Mkanaani, Mhivi na Muamori, nchi aliyomwapia baba yetu Ibrahimu. Watu wakapiga makofi kwa wakati ule. Haleluya, haleluya. Lakini lile jambo lilichukua mchakato, lilichukua muda. Tunakwenda pamoja? Lilichukua nini? Muda. Na ikafika mahali watu wakaona kama hawatoki. Mimi nakuhakikishia jioni ya leo, Mungu aliyeketi kwenye kiti cha enzi akaweka madhabahu yake hapa Kahama, akasema iwepo madhabahu hapa. Na alijua hapa patakuwa na madhabahu kabla huu mji haujatengenezwa. Kwa alishatengeneza hapa kama mahali pake. Atainuka kutoka kwenye kiti chake cha enzi, atamharibu adui yako, atamharibu yule anayekuharibu, atakusaidia, atakupeleka kwenye nchi yako. Kuna nafasi yako Mungu anaenda kukupeleka. Mwangalie jirani yako, mwambie kuna nafasi yako Mungu anaenda kukupeleka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wangapi wanasema na mimi nikitolewa nitamtumikia Bwana? Maana lazima tukubaliane, tunapofika kwenye hatua kama hizi lazima tuwaweke sawa watu kisaikolojia. Watu wakitolewa kwenye mateso huwa wanasahau, hawakumbuki tena walikuwa wanateseka wakatolewa. Wao wanasonga mbele tu. Mimi naomba nikwambie, usisahau Bwana aliyekutoa katika mateso yako. Usimsahau Mungu aliyekutoa kwenye mateso ya adui yako. Kwa sababu Biblia inasema mkisha kupata chakula cha kunywa na mkafurahi na mkapata utajiri, usimsahau Bwana Mungu wako. Sifa kwa Yesu aliye hai. Watu wengi wanapotolewa kwenye mateso hawakumbuki ni Mungu aliwatoa, ndio wanapotea. Anakuwa busy mpaka anasahau kumwabudu Mungu. Anakuwa busy mpaka anasahau kwamba hicho alicho nacho Mungu amempatia. Ngoja nikueleze kitu. Katika vitu vyote utakavyotakiwa kufanya ni usije ukachukua nafasi. Lihimidiwe jina la Bwana. Lihimidiwe jina la Bwana. Nini Mungu anataka? Anataka utulivu wa moyo wako na anataka imani ya moyo wako. Maana imani yako ndio maisha yako. Mwangalie jirani yako, mwambie imani yako ndio itakayoamua. Mwambie tena, imani yako ndio itakayoamua. Amen. Wakati Mungu anaenda kukutoa kwenye mateso haya, watesi wako hutawaona. Yaani kuna watu, kuna mambo hutayaona kwenye maisha yako, hata ukiyatafuta hutayaona. Utashangaa yamekufa. Na kuna mambo yatakatika. Ukisoma kitabu cha Isaya 41, Isaya 41 mstari wa 11 mpaka wa 12, Isaya 41 11 mpaka 12, maandiko yanasema, tazama wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika, na watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Anasema utawatafuta hutawaona, wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, waliofanya vita juu yako. Hebu sema, wale walionionea hasira juu yangu watatahayarika na kufadhaika, wale washindanao nami watakuwa si kitu.
Hebu sema watakuwa si kitu. Inawezekana sasa hivi unapoongea unawaona ni kitu cha maana sana, wanaonekana ni watu wa maana sana, lakini Mungu anapoenda kuchukua nafasi ya kukutoa mikononi mwao, mimi nakwambia wale wanaoona hasira juu yako watakuwa si kitu machoni pako tena. Utawatafuta utawakosa. Jamani, haleluya. Punga namna hii katika jina la Bwana. Mwangalie jirani yako, mwambie unaamini hilo. Mwangalie tena, mwambie unaamini hilo. Kwa sababu Mungu anataka akawafanye adui zetu wawe mateka wa maisha yetu. Sisi tuwateke nyara maadui zetu. Amen. Amen. Mwangalie tena jirani yako, mwambie utawateka nyara wao. Bwana ana njia nyingi za kufanya. Njia za kutoka mautini ziko na Mungu aliye hai. Biblia inasema katika Zaburi ya 68, Mungu wetu, Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Jehova. Zaburi ya 68 mstari wa 20. Nataka niende haraka haraka ili tupate muda wa kuomba. Sitaki utoke usiku hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa katika mikono ya adui zako, nataka nikupe sifa moja. Maisha yako yanakuwa maisha ya kula, kunywa, kuvaa na kulala. Kula, kunywa, kuvaa na kulala. Hayaongezeki, yanakwamia pale. Si umenielewa ninachoongea eh? Kwa nini yanabaki hivyo? Ili uendelee kuishi, adui yako aendelee kukutumikisha anavyotaka. Kwa sababu hata mtu mtumwa, hata mfungwa lazima apewe chakula, lazima apewe nguo, apewe mahali pa kulala ili atumikishwe kesho yake. Ukiona maisha yako yanabaki kwenye hiyo staili, na ndio huwa nawaambiaga watu waliookoka, acha kusema namshukuru Mungu ili mradi mkono unaenda kinywani. Hayo sio maombi ya watu wa Mungu. Sisi hatuishi ili mradi, tunaishi kwa mipango. Mwangalie jirani yako, mwambie hatuishi ili mradi. Mwangalie, mwambie sisi hatubeti maisha. Sisi hatubeti maisha. Sisi hatubahatishi. Jamani, Bwana asifiwe. Nisikilize, sisi hatubahatishi, sisi hatuishi kwa kubahatisha. Wala utajiri sio kitu cha kuomba, ni ahadi ya Mungu. Hatuwezi kumtumikia Mungu kama hatuna huo utajiri. Lazima tumtumikie Mungu tukiwa nao, na Mungu anajua kabisa kwa nini anataka ukae kwetu. Sikiliza, hatuishi sisi kwa kubahatisha, tunaishi kwa mipango, kwa sababu tuko duniani kwa mipango, na mwenye mipango na sisi ni Mungu aliye hai, na ili mipango yake itimie lazima iende kama ilivyonenwa. Kanisa sema amina. Sasa watu wa Mungu wamelegea, wamefika mahali, sijui ni kwa sababu wamechoka muda mrefu, wamekaa kwenye hali fulani, amesema saa nyingine wanatoa shuhuda za ajabu ajabu, ili mradi ninapumua, ili mradi na mkono unaenda kinywani. Hayo ni maneno ya watu wasiomjua Mungu aliye hai. Sisi Mungu wetu sio wa namna hiyo, ni Mungu tunaenda naye kwenye mipango ya serikali ya mbinguni. Huwezi kusema ili mradi unapumua, lazima kuwe na mambo makubwa yanatokea yakipitia kwenye mikono yako, yakipitia kwenye maisha yako. Na lazima uishi tofauti na watu wasiomjua Mungu aliye hai. Lazima tuwe tofauti na wao. Mwangalie jirani yako, mwambie lazima tuwe tofauti nao. Mwangalie usoni, mwambie lazima tuwe tofauti nao. Mwangalie tena, mwambie lazima niwe tofauti nao. Jesus, hallelujah. Katika kanisa la Bwana lazima tuwe tofauti nao. Amen. Sifa kwa Yesu aliye hai. Biblia inasema watumishi wa Mungu watakula na kushiba, wakati wengine wanasikia njaa. Kwa hiyo sisi lazima tuna tofauti. Ila unapoingia mikononi mwa adui yako, anakutumikisha ili ajenge ufalme wake. Ngoja nikupe siri moja. Unajua shetani hachukii sana ukienda mbinguni. Anachukia sana ukiweza kujenga ufalme wa Mungu wakati uko hai. Haujanielewa ninachoongea? Narudia hivi, shetani hachukii sana kama unaenda mbinguni, anachukia kama utajenga ufalme wa Mungu wakati ukiwa hai. Kwa nini? Kwa sababu kama unajenga ufalme wa Mungu, ina maana unaubomoa. Malizia, unabomoa kwake. Kama ndio maana ukiokoka, kama huna matunda kwa Mungu, Mungu anakukata, anakutupa. Kwa sababu Mungu hajali kwamba wewe umeokoka tu afu umekaa.
Alafu unajisifu. No, Mungu anataka matunda yatokee. Na shetani hataki hayo matunda yakitokea. Anataka ubaki tasa kwa jinsi ya rohoni, usizae chochote. Na ndio maana vita iko katika wakati huu, kwa sababu hataki ibilisi uweze. Ukitoka mikononi mwa adui unakuwa huru. Ukiwa huru unakuwa na uwezo. Ukiwa na uwezo, kesho tutakuwa na maombi maalum hapa mengine ya kutoka. Unapotoka mikononi mwa adui hautatoka mikono mitupu. Lazima utoke na vitu. Lazima utoke. Kesho utakuwa nayo. Mwambie mwenzako, kesho tutatoka na vitu vyetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu wa Mungu sema amina. Ngoja nikueleze. Sikiliza, mimi nakwambia kitu ambacho kitakusaidia. Unapotoka mikononi mwa adui zako, unapata uhuru wa kumtumikia Mungu wako. Si ndio? Ngoja nikuambie kitu kimoja. Ukiwa mikononi mwa adui, saa nyingine hata kwenda ibadani unashindwa. Kwa sababu unaweza ukasema sina nguo, unaweza ukasema sina hata sadaka, unaweza ukasema sina hiki, unaweza ukasema sina kile. Yaani umeminywa kila eneo. Ukitoka mikononi mwa adui yako, kila kitu unakuwa huru. Na leo nataka nikwambie hivi, kama kuna kitu kimeshikilia popote, ila ujue wakati Mungu anakutoa mikononi mwa adui, vita itakayofanyika hii, mara nyingi nikisema nafikiria mara mbili mbili, mauaji yana uwezo wa kufanyika pia. Si unajua Farao hakuwaachia Waisraeli mpaka alipofiwa na mtoto wake wa kwanza. Kuna maadui wengine wana kiburi, hawaachiagi. Sasa kuna maadui wengine tutawaaga, tutamwambia tuonane kama tutaonana. Hayo makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nibungie hivi katika jina la Bwana. Sasa mimi nifanyeje? Mimi ninachotaka kutangaza, kama wewe unajua ni adui. Kule Arusha tuna lugha inasema jikatae mapema. Jifanye nini? Jikatae, yani jitoe mapema kabla hatujaanza. Maana tukianza maombi, wale malaika wakishuka, wale malaika waliopita usiku wa manane katika nchi ya Misri, wakati wana wa Israeli wameshavaa viatu vyao, wameshakula mwana kondoo wa Pasaka, tayari wana nguvu ya kutoka na damu ya Yesu iko katikati yao, wako tayari kuondoka. Wakapita usiku wa manane, kila nyumba ya adui wa Israeli ilipata kilio. Na sio mimi, ni formula tu. Mimi sihitaji watu wafe. Lakini sasa mimi nifanyeje? Mimi naweza kufanya nini? Mimi kazi yangu ni mjumbe wa agano la Bwana. Nataka nikwambie, kuna watu watakufa, kuna wachawi watakufa, kuna waganga watakufa huko, kuna wengine watakufa kwa sababu wameshikilia maisha ya mtoto wa Mungu kwa muda mrefu. Anapokuja kutoka hamwachiki rahisi, kwa sababu Mungu anapokutoa kwenye mikono yao, yale majini walioyapa kazi ya kukuzuia yanarudi kwenda kupigana nao. Yanawaambia ninyi mlitutuma mahali pasipofaa, yanaenda kushindana nao. Maana mtu hupanda na kuvuna, kila apandacho mtu ndicho atakachovuna. Jamani wana wa Mungu, Bwana asifiwe. Nisalimie namna hii katika jina la Bwana. Kuna watu ukiongea neno kufa wanasema hapana, unajua Mungu hataki watu wafe. Wacha kutuuza wewe. Wacha kutuuza wewe. Mwangalie mwenzako mwambie acha kutuuza wewe. Unatuuza hapa. Kule Israeli wanapigana vita, wanaua watu, hawaui watu. Mwangalie jirani yako mwambie kule Israeli, taifa la Bwana, wanaua watu, hawaui watu. Sasa na bado wakiinuka wanayo, wakiinuka wanayo. Na Mungu alipomwambia Israeli na kupeleka nchi ya Mhiti na Mkanaani, ni vita. Leo tunapeleka moto sawa sawa, ni vita. Ni vita. Mwambie jirani yako tunapeleka moto, tunapeleka moto. Sikiliza, ni vita. Waisraeli walipoambiwa tunaenda kwa nchi ya Muhiti na Mkanaani na Myebusi, sio walienda pale kwa Myebusi wakasema Bwana Mungu alituambia tutachukua hii nchi yenu, kwa hiyo jamani sogeeni pole pole. Alafu mtu we ni vita mtindo mmoja, walipigana vita. Na captain wa ile vita alikuwa ni yule ndugu yake Joshua, alikuwa anaitwa nani? Haruni, nani? Joshua na Kalebi. Kalebi ndiye alisimamia mapambano.
Vita, wanapiga vita hapa, wanapiga vita pale, wanapiga vita kule, mpaka mataifa yote 12 yakamiliki nchi yao. Ngoja nikueleze kitu kimoja jioni ya leo. Wewe usifikiri tunapoenda kuomba hapa ni kwamba naenda kuomba kitu cha kawaida. Ni vita. Ni vita inaenda kutokea hapa. Mwangalie jirani yako, mwambie kimeumana. Mwambie kimeumana. Ni vita, ni vita inayopigana. Wewe unafikiri kama mtu ameshikilia duka lako, ameshikilia biashara ni ya kwako, ameshikilia shamba ni la kwako, ameshikilia cheo ni cha kwako au ni cha mtoto wako, ndio amekikalia pale. Alafu eti unaenda unamwambia Bwana Mungu ameniambia sogea kwenye hiki kiti ili mimi nikae. Subutu, utakatwa masikio pale. Nakwambia utauawa. Hii hapa ni vita. Mwangalie jirani yako, mwambie hii ni vita. Watu wameshavaa combat hapa. Yaani usituone hivi. Hapa tumeshavaa combat, mishale ya Bwana ni ya kutosha. Hakuna atakayebaki. Hakuna atakayebaki salama. Adui atakuachia. Sema amen. Nipungie hivi kama unanipenda katika jina la Yesu. Tukubaliane tutakapopigana vita na Bwana akakuokoa, mateka tunagawana, sio unakula mwenyewe. Unataka mimi nipige? Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Tuko hapa makamanda wa Mungu wako wengi hapa ndani. Alafu tunaongoza front line. Wewe unakamata mateka alafu unaenda kula mwenyewe. Utuhakikishie utaleta mateka hapa. Hata kama sio wengi sana wote, lakini lete mateka tule na sisi. Maana Mungu anaenda kuinua maisha yako. Mungu anaenda kupeleka kwenye nchi ya maziwa na nini? Na asali. Sifa kwa Yesu aliye hai. Ndio maana jana tukakwambia chukua bahasha utoe sadaka. Sasa sijajua umetengeneza bahasha ya namna gani, sadaka ya namna gani mbele za Bwana. Lakini nataka nikwambie, onyesha moyo wa kumuonyesha Mungu kwamba nikifanikiwa ufalme wa Mungu umefanikiwa. Pigia Yesu makofi kama una amani. Wangapi wana amani? Wacha nikunywe na mimi maji kidogo. Si ni baraka eh? Wangapi wako tayari tuingie vitani? Tumfukuze Mhiti na Muamori na Myebusi, Mperizi na Mkanaani. Haleluya. Hebu simama, simama, simama tuende kwenye kazi. Natamani tuingie kwenye vita saa hii. Kama unadhani maisha yako kuna mahali yameshikwa na adui, usiogope. Huyo adui usimwogope. Sema amina. Hata kama ulimuona kwenye ndoto, hata kama kwenye ndoto kuna mtu ulimuona, kuna kitu ulikiona, kiambie leo ndio mwisho wako. Leo natoka mikononi mwako. Sifa kwa Yesu aliye hai. Sifa kwa Yesu aliye hai. Kwa wale ambao hawana bahasha, pokea bahasha, chukua sadaka yako weka, alafu tuingie kwenye vita. Tuliimba zamani, vita ni vyake Bwana, ameshinda yote. So ukitoka kwenye haya maombi leo, kuanzia leo kwenda mbele, alafu kaona ghafla kuna mtu anakununia bila sababu, wala usimuulize kwa nini unanuna. Usimuulize. Asiseme amina. Ukaona kama kuna mtu mlikuwa mnapigiana simu, hataki kupiga simu tena. Wewe usimshtue, achana naye. Kwa sababu nataka nikwambie, sio kila fursa unayoipata ndugu yangu ni fursa sahihi. Nibungie hivi kama unanielewa. Kanisa, Bwana asifiwe. Kuna wengine fursa ile wanayokupa ni ya kukuzuga ili usione unakotakiwa kwenda pale. Wanakuajiri na wanakulinda usihame pale, kwa sababu wewe ndio unasababisha mzunguko wa biashara yao. Ukitaka kuhama wanakuongezea kamshahara, wakiona umechachamaa watakwambia na dereva atakupeleka nyumbani. Kwa hiyo wanakuzuga, unabaki pale, hautatoka. Sasa tunapoenda kuomba leo, kama wamekufunga na kukuzingira, malaika anapoenda kupita Anaenda kuvuruga zile mipango yao, inashindwa kufanya kazi. Ile mipango yao ikishindwa kufanya kazi, utasikia wanaanza kununa. Wacha wanune, wacha wakasirike, wakiacha kukupigia simu, hiyo isikupe pressure. Mungu atainua jeshi jipya, atainua watu wengi wapya, atainua njia nyingi mpya. Utatoka mikononi mwao, na kesho tutaomba utoke na vitu na usitoke mikono mitupu. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi, milango ikafunguka, Petro akatoka, Petro akawa mzima. Na Wayahudi walikuwa wanasubiri kesho yake ni siku ya kuuawa, hawakumuona Petro akiuawa. Mimi nataka nikwambie, hata kama huu mwaka walifikiri ndio mwaka wako, hautapita mahali, hautafanikiwa, hautaweza, Mungu atakutoa. Hawatakuona kwenye kundi la wanaoshindwa, watakuona kwenye kundi la wanaoweza. Hawatakuona kwenye kundi la wanaolia, watakuona kwenye kundi la wanaofurahi. Hawatakuona kwenye kundi la watu wa aibu, wakakuone kwenye kundi la watu wenye heshima, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Jesus, hallelujah. Hebu inua mikono yako hivi, sema Mungu aliye hai, Mungu uliye hai, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, wewe uliyenena na Musa katika nchi ya Misri, ukamwambia umeshuka ili uje kuwaokoa. Najua umeshuka leo. Sauti yako inasema utanitoa mikononi mwa adui zangu. Unawajua namna walivyonishikilia, namna wamekamata maeneo na mazingira ya maisha ili niwe mtumwa kwao. Baba, ninajua nguvu zako, nguvu zako ni za ajabu. Ile vita uliofanya katika nchi ya Farao, nchi ya Misri, ile vita uliopita nayo, ile vita uliopita nayo, yale majeshi ya malaika walienda kila upande, wakapita kila kona, wakapita kila nyumba, wakapita kila mazingira. E Bwana, jioni ya leo ninaomba akapate kupita ili kunitoa katika mikono yao. Maadui zangu watolewe, waondolewe, wainamishwe, waharibiwe, mikono yao ilegee katika jina la Yesu. Vifungo na kamba zao zikatike kama ilivyokuwa kwa Petro, ile minyororo ikakatika, ile minyororo ikalegea miguuni pake, ikamwachia. Malango yaliyofungwa, malango ya gereza, malango ya gereza, lango la mji likafunguka lenyewe. Ni siku yangu, ninaenda kutoka katika hiyo mikono ya adui, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Maana Bwana umesema, niliuzwa bure, nitakombolewa bila fedha, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu mtakatifu, wewe unanijua kabla sijazaliwa, kabla sijatoka tumboni mwa mama yangu, kabla hawajasema amezaliwa mtoto katika mji na malango ya baba yangu, wewe ulinijua. Ulijua siku ya leo, ulijua saa ya leo, ulijua muda wa leo, ulijua wakati wa leo, ulijua majira ya leo. Ndio maana ninakuita Bwana, ukanipeleke sasa katika nchi ya maziwa na asali, nchi ya maziwa na asali. Nasema nchi ya maziwa na asali, nchi ya Mhiti na Myebusi na Mkanaani na Mhivi na Mperizi, katika jina la Yesu. Kila Mkanaani aliyekalia sehemu yangu, kila Mhiti, kila Myebusi, kila Mhivi aliyekalia sehemu yangu, katika jina la Yesu ninaamuru akapate kuachilia, akaondoke kwenye nafasi yangu, akaondoke kwenye heshima yangu, akapishe kwenye kiti cha heshima, kwenye kiti cha heshima, kwenye eneo la mali, kwenye eneo la afya, kwenye eneo la ndoa, kwenye eneo la watoto, kwenye kila eneo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako kuelekea kumbele katika Jina la Yesu. Nataka usiogope. Nataka usiogope. Nataka usiogope. Jesus. Ninasikia kwenye ulimwengu wa roho kuna mtu ambaye umekuwa ukiota mara kwa mara kama kuna vitu vinakuja kukutembelea wakati umelala katika usiku. Nataka nikwambie hapo ulipo, hivyo vitu vinavyokutembelea ambavyo havijatokana na Bwana, leo damu ya Yesu inaenda kuvinyang'anya mamlaka. Nyosha tu mkono wako kuelekea madhabahu. Usiogope kile kinachotokea. Usiogope kabisa chochote kinachotokea. Kama kuna mapepo yanaenda kuunguzwa, kama kuna majini yanaenda kuharibiwa, kama kuna uchawi uliotumika kukuzingira vinaenda kuharibiwa. Sema tena, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ni jioni yangu ya kutoka katika mateso kwa nguvu ya jina lako na kwa nguvu ya damu yako na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kwa lile neno lililotamka ya kwamba unanitoa katika mikono ya adui zangu.
Bwana Yesu, jioni ya kutoka katika mateso kwa nguvu ya jina lako na kwa nguvu ya damu yako na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ile neno lilotamkwa ya kwamba umenitoa katika mikono ya adui zangu, ninatoka sasa, ninatoka sasa.
Ninatoka sasa, ninatoka sasa. Ewe adui, achia!
Ee adui, achia
Karabashakantarabasaya, karabashakantarabasaka, rikamasa.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika
Sema tena, sema tena, sema tena, sema tena, ewe adui, ewe adui.
ewe adui,
Yes, kuna kitu kinafanyika. Sema tena, ewe adui, niachie, achia maisha yangu, achia, achia, natoka kwa jina la Yesu.
ewe adui, niachie, achia maisha yangu, achia, achia jina la Yesu,
Piga kelele, sema ninatoka, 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 ninatoka.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika hiyo vifungo unatoka sasa, katika hiyo magonjwa unatoka sasa, katika hiyo mauti unatoka sasa, na hizo kamba zilizokushikilia ndivyo zinavyokatika, zinakatika sasa, zinakatika.
Iambie nafsi yako, ninatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, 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 toka. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Magonjwa ya kansa, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha, ndivyo yanavyoyeyuka, yanayeyuka sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Na kwa damu ya mwana kondoo ninapeleka damu ya Yesu Kristo kuwakomboa watu wako walio utumwani kwenye vifungo vya uovu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Na mamlaka za kuzimu zinaachilia sasa. Ni vita, ni vita sasa.
Hivyo vifungo vya uovu, hivyo vifungo vya machukizo, toka kwa jina la Yesu.
Tunaadhimisha damu ya Yesu, damu ya Yesu ikafanye vita, ikafanye vita, ikafanye vita. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu
Achia maisha yao, achia uchumi wao, achia afya zao, achia
Achia, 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 achia,
ikafanye vita,
mipango yao, toka
achia.
ikafanye vita sasa,
Achia, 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 achia,
kwa jina la Yesu. Nguvu zote za
ikafanye vita sasa,
achia, achia.
giza, nguvu za mapepo,
ikafanye vita na nguvu za wachawi.
Haraka, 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 haraka.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya
Haraka, haraka,
toka kwa jina la Yesu,
Yesu, damu ya Yesu
haraka, haraka.
toka, achia kwenye maisha yao,
Kwa damu ya
ikafanye vita,
toka
Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya
ikafanye vita na
wao
Yesu, kwa damu ya Yesu.
nguvu za kuzimu,
wameshikilia
Kwa damu ya Yesu.
ikafanye
mipango yao,
Kwa damu ya Yesu.
vita na magonjwa, magonjwa ya kila namna.
ninapeleka damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu ikapige vita na kila ufalme na kila mamlaka kwa Yesu, na kwa damu ya katika jina la Yesu Kristo, damu ya mwana kondoo ya agano jipya inayonena mema inapita, inapita, inapita.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikafanye vita, ikafanye vita sasa, ikafanye vita sasa na nguvu za kuzimu. Uliposhikiliwa unakwenda kuachiwa, mahali uliposhikiliwa unakwenda kuachiwa.
Kila iliyobeba uharibifu na
Haijalishi ni baharini, haijalishi ni
Yes.
toka kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, achia hizo nafasi, toka kwa jina la Yesu, achia hizo nafasi, moto unapita, moto unapita damu ya Yesu, toka kwenye hiyo nafasi, achia hiyo
kuzimu, ni vita, vita imeinuka, vita sasa, ni vita. Kila nguvu za giza achia sasa, nguvu za wachawi achia sasa, nguvu za kuzimu achia sasa, achia
Haraka,
nafasi,
sasa.
haraka, haraka.
Hamna mamlaka, hamna mamlaka, hamna mamlaka, hamna mamlaka tena,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa
Yesu.
hamna tena.
jina la Yesu Kristo.
Ni Babeli, ni Babeli umeanguka, ni Babeli umeanguka, ni Babeli umeanguka, hautainuka tena.
Rakamayashata, rapasakanda, rikopokoseke, rindarabababa, rapaseterere, rakamashekerebo, randarapasaka.
Ni Babeli umeteketea, ni Babeli umeanguka. Kwa jina la Yesu,
Kristo, kila mifumo iliyobeba uharibifu toka kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu,
Kila roho kwa jina la Yesu,
Iko vita inafanyika.
katika jina la Yesu.
haya wachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Iko vita inafanyika. Nyosha mkono wako kuja kumbele katika jina la Yesu.
Kila mifumo pigwa roho,
Toka! Out! Out! Out!
toka, achia damu ya Yesu Kristo, narudi
Toka! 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 Achia! Achia mizimu, achia mapepo, achia majini, achia kuzimu, achia uchawi, achia kensa, toka!
damu pigwa,
Kensa, toka! Kensa, toka! Kensa, toka! Nimonia, pressure, magonjwa, utasa, rakama ya saka, toka!
Usiwe mwepesi wa kunyamaza, usiwe mwepesi wa kunyamaza.
Ngome za adui.
Baba, asante.
Hizo ngome za
Asante Bwana. Ninamfukuza Myebusi, ninamfukuza Mhiti, ninamfukuza Mperizi, ninamfukuza Mkanaani kwa jina.
Hiyo madhabahu ya kiganga, hiyo madhabahu ya kipepo, madhabahu za familia, madhabahu za familia.
Moto unapita, moto unawaka, moto unapita, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Ay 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 ay. Fire!
Bwana.
Fire!
Naachia leo, naachia leo, naachia leo katika jina la Yesu. Kila roho za mapepo, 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 achia sasa, achia sasa, achia sasa, sasa, achia, achia sasa, achia sasa, roho za mapepo, mapepo na majini, mapepo na mapepo, mapepo na majini, nafasi tena.
Fire! Toka! Oh, yes. Out! Yes.
Una mamlaka tena, una mamlaka tena.
Yes.
Ni moto, ni
Yes. Rama mama sete roboko sayanda riamando robo sete rikabobo ramasaka. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, maisha ya msichana huyu ninayanunua leo kwa damu ya Yesu. Toka miungu mibaya, hebu shika kiuno chake. Nguvu za Mungu aliye hai, nguvu za Mungu aliye hai.
Jesus.
Kifungo chochote cha giza, all demonic power out.
Inatembea. Kuna nguvu ya Mungu iko. Kuna nguvu ya Mungu hapa.
Fire! Yes.
Kuna nguvu ya Mungu iko hapa.
Yes.
Ulioka hapa tayari.
Keteremo sete riamando robo saka. Endelea kumwambia Mungu natoka. Endelea kumwambia, fungua kinywa chako. Mwambie Mungu natoka. Out.
Pokea nguvu ya ushindi.
In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Kwa damu ya Yesu.
Iwe ni mauti katika uchumi, iwe ni mauti katika mwili, iwe ni mauti katika roho. Achia.
Sikiliza. Hiyo nguvu ya giza yenye sura ya wadudu, wanyama, ndege inaenda kukuachia.
Ndio Bwana.
Au wadudu wanaokutembelea, sura yoyote iwe ya wanyama au ya wadudu, ndege na wanadamu, iliyovalishwa kuja kukutembelea, kuja kukuonea, inakuachilia leo, inakuachilia sasa, inakuachilia sasa. Mizimu ya kwenu, mizimu ya familia iliyoganda kwenye maisha yako inaenda kukuachilia, inaenda kukuachilia. Nasema moja inakuachilia, mbili inakuachilia, tatu inakuachilia, nne inakuachia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakutoa mikononi mwao, ninakutoa mikononi mwao, ninakutoa mikononi mwao, ninakutoa mikononi mwao, ninakutoa mikononi mwao. Toka, toka sasa. Ninaachilia ule moto wa Roho Mtakatifu. Rika mashaka rapa pa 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 repokosaya fire.
Ni damu. Ni damu ya Yesu.
Moto na radi vikapite juu ya adui zako. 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 Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Ay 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 ay, malaika wa vita, malaika wa vita, malaika wa vita, malaika wa vita. Jesus, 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 Jesus. Naomba mhudumu mmoja hapa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, waliokula maisha yako wayatapike, waliokamata position yako waiachie. Riamanda rakabobo yandarabasaya rakapaseke kwa jina la Yesu.
Ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu.
Wewe ni Mungu.
Kuna kama wewe Bwana.
Ndio Bwana.
Namleta binti huyu kwako.
Ndio Bwana.
Ninasema adui zake wamwachie, adui zake wamwachie, adui zake wamwachie, hawana nafasi.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Ninamtoa mikononi mwa adui zao, ninawatoa mikononi mwa adui zao, ninawatoa mikononi mwa adui zao, ninawatoa mikononi mwa adui zao.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ni damu ya Yesu. Ni damu.
Adui zako na wainame, adui zako na wapigwe, adui zako na waachilie, wakuachie.
Ni damu ya Yesu. Kwenye damu. Damu ya Yesu.
Achia, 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 achia.
Uponyaji, achilia uponyaji katika jina la Yesu.
Adui zako wapigwe, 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 wapigwe.
Kawe mzima, kawe mzima katika jina la Yesu.
Sasa, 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 nyayo zako, ukombozi upite kila mahali katika jina.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Yes.
Ndio Bwana.
Asante Jehova.
Ndio Bwana.
Asante Mungu wa miungu.
Ndio Bwana.
Asante Jehova.
Ndio Bwana.
Asante Bwana.
Ndio Bwana.
Achia maisha yake.
Ndio Bwana.
Achia.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Nasema achia kila ulichoshika.
Kila
Achia kila ulichozuia.
malango
Yes.
malango ya kuzimu, malango ya kuzimu, malango ya malango, malango ya kuzimu.
Out. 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 Kwa jina la Yesu.
Lisikie neno la Bwana. Malango ya kuzimu, lisikie neno la Bwana. Malango ya kuzimu imefungwa, hamtafunguliwa.
Roho za kuzimu, roho za uharibifu, roho za kichawi, out!
Tunafunga kila mlango, malango ya uovu, malango ya uovu, malango ya uovu tunayafunga katika jina la Yesu,
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jesus name.
katika jina la Yesu.
Shetani, achia maisha yake.
Jesus, Jesus, Jesus,
Achia. Achia maisha yake.
Jesus, Jesus,
Nasema achia. Na anatoka mikononi mwako. Anatoka mikononi mwako.
Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu.
Out. Ufalme wa giza ubomoke leo.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Ubomoke leo. Kamba zilizowekwa juu yake, kamba zilizofungwa juu yako, kamba zilizokamata chochote, kwa damu ya Yesu vikapate kuachia.
Katika jina la Yesu. Kamata pepo, kamata roho za mizimu, kamata roho za wachawi, kamata roho za wanga, kamata roho za wanga, kamata roho za wanga, kamata roho za mapepo, kamata roho za mapepo.
Achia, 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 achia. Out, out, out.
Teketea kwa moto, teketea kwa moto katika jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yes!
jina la Yesu.
Gereza la magonjwa, gereza la mauti, gereza la mapoza, pasuka kwa jina la Yesu.
Gereza la magonjwa, gereza la pasuka.
Yes. Yes. Hebu nyosha mikono yako miwili kuelekea madhabahu, kuelekea madhabahu. Something will happen. Kitu fulani kitatokea. Kitu fulani kinaenda kutokea. Ninasikia sauti ya gereza kwamba kuna mtu aliwekwa kwenye gereza. Ni kama wamekufunga ili usitoke nje ya hilo gereza, ili uwe mtumwa ndani ya hilo gereza. Na sasa malaika aliyepasua gereza wakati wa Paulo na Sila yuko mbele yako, na huyo malaika aliyevunja lile gereza wakati wa Petro yuko mbele yako. Nami nasema ewe gereza, pasuka katika jina la Yesu, pasuka katika Yesu. Gereza la magonjwa, gereza la kila aina, toka, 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 achia, achia, pasuka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Pasuka, pasuka, pasuka katika jina la Yesu.
Malaika, haribu, pasua, haribu, pasua, haribu, pasua.
Pasua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina la Yesu.
Huo ufalme wa adui upasuke, upasuke, upasuke. Hakuna kifungo. Achia kila eneo, achia kila eneo, achia kila eneo kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Au katika jina la Yesu.
Asante Jehova, asante kwa matendo yako, asante kwa uweza wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani, ambayo kwa hiyo umetukomboa.
Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Endelea kumshukuru Bwana, mshukuru Bwana ambaye amekutendea yaliyo mema. Neema ya Mungu iko pamoja na wewe na nguvu za Bwana zinaendelea kutenda kazi. Mshukuru Bwana ukiwa na hiyo sadaka, kamata sadaka yako sasa. Mshukuru Bwana tunapokwenda kumtolea Mungu. Mshukuru Bwana pamoja na sadaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu uliye hai, watoto wako wanakuja mbele za uso wako wakiwa wamebeba na dhabihu ya shukrani katika madhabahu yako Bwana. Niamini nakusihi jioni ya leo, pita na nguvu zako tena kwenye hiyo mikono ambayo imekuinulia dhabihu za shukrani, kama ulivyopita kwa Gideon kwa namna ya moto, ukailamba ile sadaka kwa moto na kuikausha, ndivyo Bwana ninavyoomba upite na nguvu zako kama moto kwenye hiyo mikono iliyobeba shukrani, iliyobeba sadaka, ukaitakabali hiyo sadaka ya kila mmoja, na Mungu ukashuke na kuleta wokovu katikati ya maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hiyo nguvu yako Bwana ipite, huo uweza wako upite kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono iliyobeba sadaka pamoja na maombi yao. Baba, ukashuke na nguvu zako, ukatakabali maombi yao na sadaka zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, ukawainulie msaada unaotoka patakatifu pako, e Bwana, ukawategemeze tena kutoka kwenye madhabahu yako, na ukawape sawasawa na haja ya mioyo yao, ukayatimize mashauri yao yote katika jina la Yesu. Ninaomba upako na nguvu zako Bwana zikapate kuwafunika, zikapate kukaa juu yao. Moto wa Roho Mtakatifu Bwana uwe juu yao, uwe juu yao, uwe juu yao, uwe juu yao katika jina la Yesu. Baba, asante, tunawakabidhi mikononi mwako. Ninawafunika kwa damu ya mwana kondoo, hiyo damu ya agano jipya inayonena mema, iendelee kunena mema kwa ajili yao, iendelee kuwalinda na kuwatunza katika jina la Yesu Kristo. Utukufu wako Bwana ukawafunike, ukawalinde na kuwatunza watokapo na waingiapo, mpaka kwenye malango yao. Nguvu zako Bwana kutoka kwenye madhabahu zikawatamie na kuwakumbatia, zikawafunike na kuwalinda katika jina la Yesu. Pokea sifa na utukufu na heshima tunakurudishia wewe Bwana, ni katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Shangilie tena Bwana kwa makofi mengi mengi. Mungu ambaye ameahidi kukutoa kwenye mateso aendelee kusimama upande wako mchana na usiku. Bwana akubariki. Nikualike asubuhi kwenye ibada ya Morning Glory. Tutaendelea na ibada pamoja na maombi, lakini pia jioni katika siku nyingine ya mfululizo wa maombi maalum kama mwalimu alivyosema, njoo ukiwa umejimimina na kujiachilia kwa Bwana. Mimina moyo wako kwa Bwana, peleka haja ya moyo wako kwa Bwana, mwambie Mungu unapokuja kwenye madhabahu hii ukutane na nguvu zake zikutoe kwenye hayo mateso. Bwana akubariki na pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Bwana na akubariki utokapo, Bwana na akubariki uingiapo, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki. Karibuni tumshukuru Bwana na niwatakie jioni njema. Niwakaribishe kesho wahudumu wote, niwaombe tusiondoke, tushirikiane mahali hapa tunapokwenda kumaliza. Wahudumu wote,
Usisahau kesho tunakuwa na maombi ya kwamba hutatoka mikono mitupu. Kwa hiyo tunakwenda kuomba kutoka na vile vilivyochukuliwa na adui. Kwa hiyo usikose, na rafiki yako pia mwambie. Asante.
Mungu akubariki, niwatakie baraka za Bwana. Wahudumu wote tafadhali msiondoke, karibuni tunapomaliza madhabahuni kwa ajili ya kuhitimisha na kupeana maelekezo zaidi.
Wazee wa kanisa wote, wahudumu wote, waombaji, waimbaji, tuje mahali hapa tumshukuru Mungu wetu. Niwakaribisha mahali hapa wazee wa kanisa wote, waombaji na wahudumu wengine wote. Njooni tumshukuru Mungu wetu katika madhabahu hii. Njooni mara moja.